Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu, hapa namzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, nguli wa muziki ameondoka taarabu huko visiwani Zanzibar bana, amefunguka mazito. Hii ni baada ya Diamond na Zuchu bana mitandao ya kijamii kupokea taarifa ya kwamba wamerudiana. Sasa siku ya jana bana, mamake na Zuchu amefanya interview na moja chombo cha habari hapa nchini kwetu Tanzania, na aliulizwa kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea baina ya mwanadada Zuchu ambaye ni mtoto wake na mzee Diamond ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi. Kitu ambacho ameulizwa mama yake na Zuchu na waandishi wa habari ni kwamba kumekuwa kuna taarifa ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii kwamba Zuchu na Diamond wamerudiana. Sasa kuna lolote lile ambalo Diamond amekuja kulizungumza kwako kama mama, kwa maana kwamba labda kuleta barua au labda kumletea mahali Zuchu kutaka kumuoa, kwa sababu maneno yamekuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii kwa mashabiki baada ya Zuchu na Diamond kurudiana, kwa sababu mara kadhaa wamekuwa wakitangaza kwa mitandao ya kijamii kwamba watafunga ndoa, watafunga ndoa, lakini baadaye tunakuja kuona kwamba wanatangaza wameachana na ile ndoa inakuwa imevunjika. Sasa wewe kama mama, nini ambacho unaweza kukizungumza kuhusiana na hili ambalo linaendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii? Unadhani kwamba Diamond ataleta barua kwako au tayari ameshaleta? Wewe kama mama unaamua kuyaficha hayo? Kitu ambacho alijibu mamake na Zuchu bana kwenye interview ni kwamba swala la Diamond na Zuchu kufunga ndoa ni swala ambalo linafuata, kwa maana kwamba kipindi fulani hivi nilikuwa siamini kwamba Diamond na Zuchu wapo katika mahusiano, lakini kwa hili ambalo limekuwa likiendelea, Zuchu mwenyewe siku ya juzi ameniambia kwamba ni kweli yupo katika mahusiano na Diamond na wapo mbioni kutaka kufunga ndoa, na amekuwa akimwambia Diamond ya kwamba apeleke mahali nyumbani kwao, kwa maana kwamba kwa mama yake na Zuchu, lakini pia babake na Zuchu huko Zanzibar. Kwa hiyo kwa upande wa babake Zuchu hajaniambia kwamba kama Diamond amefika huko, lakini itoshe tu kusema kwamba kwa hii kauli ambayo ameizungumza Zuchu kusema kwamba yupo katika mahusiano na Diamond na yuko tayari Diamond kumletea barua, mimi kama mama siwezi kukataa na wala siwezi kupinga, kwa sababu wela bana wamependana na huwezi kuingilia mahusiano ya watu. Kwa hiyo niko tayari endapo kama Diamond atakuwa tayari kuleta barua kwa hiki ambacho amekizungumza Zuchu. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Zuchu na Diamond, kwa hiki ambacho Zuchu amenithibitishia yeye mwenyewe kwa mara yake ya kwanza kwa mdomo wake, basi nakiamini kwamba Diamond na Zuchu wapo katika mahusiano, japo kwa mara ya kwanza nimekuwa nikipinga kutoelewa kwamba Diamond na Zuchu wapo katika mahusiano kutokana na kwamba Zuchu hakuwahi kunitambulisha Diamond, lakini kwa hii kauli ambayo ameizungumza Zuchu, basi itoshe tu kusema kwamba niko tayari endapo kama Diamond atakuwa tayari kuja kuleta mahali, lakini pia niko tayari kama Diamond atakuja kumchumbia Zuchu nyumbani kwetu na milango iko wazi, kwa sababu Zuchu ni mwanamke na Diamond ni mwanaume, ruksa kufunga ndoa kwa dini yetu ya Kiislamu. Alimaliza kuzungumza mamake na Zuchu kwa hiki ambacho ameulizwa na waandishi wa habari. Kwa hii ambalo amelijibu mamake na Zuchu, inaonekana kwamba yuko tayari endapo kama Diamond ataenda kupeleka mahali kumuoa mwanadada Zuchu. Kwa dhahiri shahiri kwamba Diamond na Zuchu, mamake na Zuchu ameshathibitisha kwamba wapo katika mahusiano, kwa ile kauli ambayo ameizungumza mwanadada Zuchu. Sasa hatujui kwa upande wa mamake na Diamond, hapa anamzungumzia Bi Sandra bana aka Mama Dangote, kwa sababu yeye pia ni miongoni mwa wale ambao amekuwa akipinga sana mahusiano ya Zuchu na Diamond, na hata Zuchu na Diamond kugombana kwao, baadhi ya mashabiki walimrushia sana maneno mamake na Diamond kusema kwamba yeye ndio msababishi au yeye ndio sababu amepelekea kusababisha Diamond na Zuchu kugombana, kwa sababu mara kadhaa mamake na Diamond amekuwa akitangaza kwa mtandao jamii kusema kwamba hatambui mahusiano ya Zuchu na Diamond. Kwa hiyo huenda ikawa labda imekuwa ni kikwazo kwa mwanadada Zuchu kuonekana kwamba yeye kama mama amekuwa akimkataa Zuchu kuwa na Diamond, basi itoshe tu kusema kwamba ni bora amwachie Diamond wake aishi maisha yake. Ndio maana mara kadhaa Zuchu amekuwa akitangaza kwamba anaachana na mzee mzima Diamond. Sasa kwa hiki ambacho alikizungumza mama yake na Zuchu, tunasubiri mama yake na Diamond naye pia kama kuna lolote ambalo anaweza kalizungumza juu ile kwamba huenda Diamond labda ameenda kumtambulisha Zuchu nyumbani kwa mama yake na Diamond, kwa sababu kiu yake kubwa mama yake na Diamond ni kwamba Zuchu hakuwahi kwenda kutambulishwa na Diamond nyumbani. Kwa hiyo kama Diamond ataenda kumtambulisha Zuchu nyumbani kwa mama yake na Diamond, huenda mama yake na Diamond akawa tayari kumpokea mwanadada Zuchu, kwa sababu mara kadhaa amekuwa akizungumza sio kama anaingilia mahusiano ya Diamond na Zuchu, no. Kitu ambacho anakiingilia ni kwamba Diamond hakuwahi kwenda kumtambulisha Zuchu nyumbani kwao. Kwa hiyo wale wote ambao wamekuwa wakimshinikiza na maneno kusema kwamba sijui Zuchu mkwewe, yeye atambui hilo kwa sababu Diamond hakuwahi kwenda kumtambulisha Zuchu nyumbani. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kwa hii mara ya tatu Diamond na Zuchu kurudiana, huenda ikawa labda wote watafuata zile protocol na sheria za kwenda kutambulisha nyumbani kwao, kwa maana kwamba tayari Zuchu ameshazungumza kusema kwamba ataongea na Diamond kwenda kutoa mahari, kwenda kumjitambulisha nyumbani kwa mamake na Zuchu. Na mamake na Zuchu kama nilivyokuambia hapo kwamba amezungumza kwenye interview kusema kwamba yuko tayari endapo kama Diamond ataenda kujitambulisha, lakini pia kwenda kutoa mahari nyumbani kwa mamake na Zuchu, lakini pia nyumbani kwa babake na Zuchu huko Zanzibar. Kwa hiyo kwa upande wa mamake na Diamond huenda naye pia akawa tayari bana kumpokea Zuchu, kwa maana kwamba huenda kwa labda haya yote ambayo amekuwa akitrend kutoka jamii yamekwisha. Lakini baadhi ya mashabiki wamerusha sana maneno mamake na Zuchu, lakini pia mamake na Diamond, pia pamoja na Diamond na Zuchu, kuonekana kwamba haya bana amekuwa akiyatengeneza, imekuwa kama movie hivi, huwa wanatoa series, kwa maana kwamba ameshatoa series ya kwanza, ametoa series ya pili na sasa wapo katika series ya tatu. Kwa hiyo wao kama mashabiki wataacha kufuatilia haya ambayo amekuwa akiyafanya Diamond na Zuchu, kwa sababu imekuwa ni uongo tu amewafanya mashabiki kama vile wapumbavu hivi, kwa maana kwamba kila siku wanatengeneza hili, wakiona hili limeisha wanaamua kutengeneza lingine. Kwa hiyo hata hili ambalo mamake na Zuchu amelizungumza, Diamond huenda tu amempanga mamake na Zuchu aweze kuzungumza haya, ionekane kwamba Diamond yuko tayari kwenda kumtolea mahari Zuchu. Lakini mashabiki wanafahamu ya kwamba kwa ile ambayo kauli alizungumza madada Mange Kimambi kwamba Diamond na Zuchu hawapo katika mahusiano, ila wameamua tu kutengeneza haya ili iweze kutrend kutoka jamii, na Diamond ameona kwamba kutengeneza hii kiki ya kwamba anatoka mahusiano na Zuchu kama vile imekuwa ikitembea sana kwa mtandao jamii, na ndio maana ameamua kuitumia kudhihirisha ile kwamba hakuna mahusiano ambayo yanaendelea baina ya Diamond na Zuchu, ila ni kazi tu ambazo zinaendelea hapa. Ameamua kuwafanya baadhi ya mashabiki maboya. Kwa hiyo mashabiki wameamua kufuatilia ule msemo ambao amekuwa akizungumza madada Mange Kimambi kwamba Diamond na Zuchu wapo katika mahusiano, ila wameamua kutengeneza haya ili waweze kutrend tu kwenye mitandao ya kijamii bana. Ndio maana mamake na Zuchu mara azungumza tambui mahusiano ya Diamond na Zuchu, mara tunaona anazungumza sio kwamba sijui Zuchu amemwambia Diamond apeleke mahari, kwa hiyo yuko tayari endapo kama Diamond atapeleka mahari. Kwa hiyo yote haya tu ni kucheza patapotea kwa baadhi ya mashabiki ili waweze kuwafuatilia Diamond na Zuchu, lakini mashabiki kama vile wamestuka hivi na kusema kwamba hawataweza kufuatilia tena hii kiki ya bwana mkubwa Diamond na Zuchu kwa sababu ni uongo. Ni kitu ambacho kilikuwa kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na penzi lenye drama la bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu. Sasa wewe mpenzi Fadobo Media, unadhani kwamba ni kweli Diamond ataenda kupeleka mahari kwa mama yake na Zuchu huko Zanzibar, au mama yake na Zuchu ameamua kutengeneza tu haya ili waweze kutrend kwa mitandao ya kijamii? Mdrop comment hapo chini na nini ambacho nakiamini kuhusiana na penzi la bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu. Nahisi kwamba ni kweli wapo katika mahusiano au wanatafuta trending tu ili waweze ku make attention kwa mitandao ya kijamii. Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kile ambacho nimesogezea. I hope mmeenjoy matufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo pengine kale ambako na trend ya Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update.